Elimu, na nafikiri ametuletea madaftari kuhusiana na baadhi ya masuala yaliyopendekezwa. Labda nimkaribishe tu Daktari Wanjohi studioni na atueleze tu baadhi ya masuala kwa kugusia ambayo pia yamewakera wengi katika sekta ya elimu, ukiwa wewe ni mmoja wao katika mapendekezo haya mapya.
Asante sana Bi Hadia, na niseme natoa shukran kwa kampuni yetu ya KTN hata kwa kutupa hii fursa au ukumbi huu kuweza kuongea na nchi kuhusu mambo ya elimu.
Naam. Mm. Mm.
Jambo la kwanza ni kutoa shukran kwa Wizara ya Elimu kwa sababu Rais alipoteua the Presidential Working Party wakazunguka nchi yote wakapata maoni ya watu.
Mm.
Sasa yale maoni yameanza kutekelezwa na ndio tunaona Act ya elimu ile iliyokuwa detailed ya mwisho ilifanywa mwaka wa 2013.
Mm. Mm. Mm.
Kumekuwa na marekebisho hapa na pale, lakini ile kamili ilifanyika mwaka wa 2013 iliyounganisha mambo ya elimu na katiba mpya iliyo tunasema iliyozinduliwa mwaka wa 2010.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa hivyo jambo la kwanza tungelisema wameangalia mambo mengi, na kama vile tulijua au tulifahamishwa kuhusu the report ya Presidential Working Party, wamezingatia ngazi zote za elimu, lakini ili inagusa mwananchi au mtoto wa kawaida, jambo la kwanza ni mambo ya kujulikana, birth certificate.
Mm. Mm. Mm.
Ime propose kitu kizuri ya kwamba kama mtoto yuataka kuingia katika shule na mzazi anasema huyu mtoto ni wa grade ya tatu na hana birth certificate, ni lazima aende hiyo grade ya tatu. Na kwa hivyo hilo jambo ningelitaka hata kutoa maoni ya kwamba sababu hii document haijakuwa ile act kabisa, tuweze tuangalie hilo jambo, na badala ya kusema mtoto awe admitted hata kama hana stakabadhi, tungeliweka yale mambo sasa, sababu sasa unaona DCC ako na usukani katika County Education Board.
Mm. Bado ni mswada. Mm. Mm. Mm.
Tungeweka yale mambo katika nao interior, tuseme kila mtoto kuwe na kampeni ya kufanyika kwamba kila mtoto ako na birth certificate, kwa sababu kama vile najua kundi la elimu bora watatuambia
Mm.
ni haki ya kila mwanafunzi kuwa na utambulisho.
Mm.
Actually, mwanafunzi ambaye hana kitambulisho au hana birth certificate ni kama Bihadia na hana hata kitambulisho cha kitaifa.
Cheti cha kuzaliwa.
Kwa hivyo ni vema kila mwanafunzi anapojiunga na shule yote ile awe na hilo document.
Mm. Mm.
Jambo lingine ambalo wameligusia na ni jambo muhimu ili tuweze kulielewa vyema ni kuhusu malipo ya shule za sekondari.
Mm. Mm.
Tuwafahamu ya kwamba kuna yale malipo ambayo tunaita capitation, na serikali huwa imepanga pengine kuna kila mwanafunzi atapata 22,000 na kadhalika, na Presidential Working Party iliongezea kiasi fulani, na hiyo iko sawa, hakuna wasiwasi.
Mm.
Lakini jambo ambalo pengine litaleta utata ni proposal ile iko katika hii bill inayosema ya kwamba mtoto hata kama hajalipa fees asifukuzwe shule.
Mm.
Sasa hapa patakuwa na shida nyingi, kwa sababu mzazi, kuna wale ambao watazigizia hawana na kuna wale ambao hawana na watabaki tu pale.
Ni kweli hawana.
Kwa hivyo sasa mwalimu mkuu amebaki mikono yake imefungwa, atafanyaje?
Mm.
Na katika hii katiba au hii act imesema ukimfukuza mtoto aidha utapoteza kazi yako au utaitwa ili uelezee zaidi ni kwa nini uliofanya yale.
Mm.
Jambo lingine pia pale kuhusu mtoto ambaye ni mtovu wa nidhamu, huwezi ukamwambia hatukutaki hapa kwa shule zetu, kwa sababu ako na haki ya kusomea pale, na wewe kama mwalimu au mwalimu mkuu, wewe ndio unapaswa kumrekebisha ili anapotoka shule yako aende pengine katika umma au katika pahali ingine, basi atakuwa amerekebika kitu, awe mtu mzuri.
Mm.
Na hapa mimi naona ni vizuri kabisa, kwa sababu tuseme huyu ni mwalimu mkuu wa shule A na mimi ni mwalimu mkuu wa shule B. Akimfukuza mtoto kwa sababu amekuwa mtovu wa nidhamu kwake, na huyu mtoto ako na haki ya kusoma, atakuja kwangu. Je, tofauti ya hizo shule zote mbili ni ipi?
Mm.
Kwa hivyo ni vema hiyo iangaliwe na izingatiwe kabisa, kama vile wamependekeza katika hii tuseme act.
Mswada. Mm.
Jambo lingine Bi Mwasiwa ambalo limenifurahisha ni kuhusu wale watoto ambao hawakuwa wamefika au pengine hawajaenda kwa shule kwa sababu umri umepita.
Wengi walikuwa wanajiuliza sababu 844 imeisha na CBC imefika, basi wale watoto ambao hawajaenda shule itakuwaje? Kuna pahali wanaongea kuhusu shule ambazo zitashikilia watoto ambao hawajawahi enda shule au pengine walifika kiasi fulani na wanataka kuendelea, ili competencies zao ziweze kujulikana na waweze kusaidiwa kama vile inavyowezekana. Kwa hivyo mi naona hii nini act itakuwa ya maana kwa ukubwa kuliko ile iliyokuwako. Jambo lingine ambalo limenifurahisha, na hayo ni maoni yangu, ni kuwa haina maneno mengi, iko very brief, ya kwamba kila mtu ambaye angetaka kuisoma anaisoma na anaelewa haraka. Unaona, ukiangalia ile iliyokuweko ni hadithi kubwa, unapata ni hadithi hata mwananchi wa kawaida hataelewa, lakini hii inaeleweka vizuri kabisa. Kuna jambo ambalo ningetaka kuhusia kuhusu registration ya shule, na hii ni la muhimu zaidi kwa sababu shule inayohusisha wanafunzi kufundishwa ni lazima iwe registered. Na kulingana ile rekebisho ambao wanaweka, wanasema ya kwamba kuna kategori mbili za shule, kuna shule za umma na shule za kibinafsi. Lakini tunakumbuka wakati tulitoa maoni yetu katika hii Presidential Working Party, tuliwaomba kategoria ya tatu ya shule za ABET, kwa sababu hizi shule ambazo zinaangalia au zinasaidia watoto wetu ambao wako katika mitaa ya vibada, Mukuru na kadhalika kule, hizi shule zinabeba watoto wengi sana.
Na kitongoji.
Na hapa ninafurahi kwa sababu wamesema waziri amepewa dirisha, anaweza ongeza kategori ya tatu. Na mimi naona ile wanataka hapa kufanya ni watengeneze policy nzuri ili waigize mambo ya ABET, kwa sababu pia wakisema tumeweka nini policy ya tumeweka ABET schools na pengine hakuna policy inayoshikilia, inaweza ikaleta utata. Kwa hivyo nikiangalia pale naona soon tutakuwa na kategori tatu. Na kwa nini tuwe na kategori tatu? Jambo la kwanza, hizi shule za ABET, wale wanafunzi ambao wanaenda kule hawangepata uwezo wa kwenda katika shule za private, sababu pengine bei iko juu. Wengine hawangeenda katika shule za umma. Hebu nirudie hapa, hawangeenda shule za private kwa sababu pengine malipo yako juu, na shule za public unapata zingine hazipatikani in some areas. Kwa hivyo tusipoangalia hizo sehemu za vijiji ambapo shule nyingi za ABET ziko, hatutakuwa na usawa katika elimu yetu. Na katika hii act wamesema ni lazima kila mwanafunzi apate elimu, elimu bora na elimu ambayo ni ya lazima. Basi kabla ya kumpea fursa, najua alikuwa anapata kopo la maji sababu nilichelewa kidogo. Ningelitaka kufanya proposal kabla ya hii act kupitishwa bure katika bunge, wasiache hapo sehemu hiyo ikiwa bure, ni lazima waongezee ya kwamba kuna kategori ya tatu ambayo ni ABET schools.
Na Maxwell, kwa upande wako kama mtaalamu wa masuala ya sera, mkifanya utafiti wa masuala mbalimbali, sheria ya masuala ya elimu imechukua muda kabla ya kurekebishwa. Baadhi ya marekebisho yaliyofanywa, sijui kama kuna masuala ambayo labda mlikuwa mmependekeza kama wadau ambao mnahusishwa katika masuala ama mnajihusisha katika masuala muhimu ya utafiti hususan na masuala ya elimu. Kuna baadhi ya masuala ambayo yameibua daktari. Kama mtaalamu wa sera, unahisi endapo mswada huu utapitishwa kuwa sheria, kuna yapi ambayo labda yangebadilishwa ili kuifanya iwe kamili sheria yenyewe?
Bado tutarejelea tu suala la ufadhili. Maanake katika ile document nakwambia tumebuni mwaka jana, suala la fedha limekuwa suala kubwa sana. Maanake hizi policy proposals na zile legislative proposals, pasi na fedha ama mpangilio thabiti wa fedha, basi inabaki tu kwa proposal. Unaona? Na suala la shule za public na private pia tumeweza kuzungumzia sana. Maanake ukiangalia kwa undani, wengi wa wazazi pale wanapopata uwezo wanatoa wanafunzi wao, wanatoa watoto wao public, wanapeleka private.
Kuingiza binafsi.
Manake ni shida na quality in most public schools. Pata most of the public schools unaweza hesabu zile unasema unaweza rely on when it comes to quality training of students. Kwa hivyo lile ambalo mimi na kundi la elimu bora Lingependa ama lingeangazia kwa undani sana ni kwamba tuweze kuwa na zile sera ambazo zinajaribu ku breathe back life to public learning institutions. Manake zinaendelea na kila kukicha zinaendelea kumezwa na private institutions. Manake zile ziko under private management, unajua sasa ni biashara ya mtu binafsi, kile kinatakikana na pesa binafsi anaweza kupatiana, lakini public schools hapo ndio kuna shida kubwa sana.
Daktari, unahisi sera hizi zinapobuniwa na ubadilishaji wa sheria unapobuniwa, labda katika kuangazia alilolitaja Maxwell katika shule za umma ambazo ndizo zinachukua wanafunzi wengi nchini ukilinganisha na shule za kibinafsi, serikali inaacha mwanya ya kuacha pengo katika shule za umma, kwa sababu kama alivyotaja Maxwell, shule za kibinafsi mapendekezo mengi yanaweza kutimiza kwa sababu watakuwa na hela ambazo wanaweza kufanya hivyo, lakini utapata kwamba shule za umma mara nyingi hakuna rasilimali za kutosha, hakuna labda vitabu vya kutosha. Kuwepo kwa sera bila utekelezaji kuna athari gani katika kuangalia kiwango cha elimu cha shule za umma?
Asante sana Bi Mwansiwa, na tena nishukuru ndugu yetu Maxwell kwa sababu ameleta jambo mzuri, na niongezee kusema ya kwamba tunaanzia pale mambo ya budgeting. Kabla ya hii proposal, hii bill kuletwa, kulikuwa na budgeting committee ambayo ilikutana Machakos na wakaangalia yale mapendekezo yote yako yatawezekana, na wakapitisha wakasema yatawezekana. Nani walisema hivyo? Hawa ni ma-experts ambao wako ni watu tajika katika mambo ya economy katika nchi yetu. Na kwa hivyo kile mimi ningesema ni kwamba shule za umma zinapaswa kuwa mbele ya shule za private. Kwa sababu serikali iko na uwezo. Kama tunaweza tengeneza SGR, kama tunaweza fanya mambo mengine ambayo tunaona ni makubwa, tuanze kufikiria mambo ya elimu. Na kwa hivyo tuelekeze fedha nyingi tunapofanya budgeting, tuelekeze pesa nyingi katika idara ya elimu ili tupate walimu wa kutosha, tupate infrastructure za kutosha, tupate kila kitu ambacho kinahitajika, kwa sababu sasa kama walio wengi ndio wako katika hizi shule za umma na tunataka kuleta usawa katika nchi yetu. Haitawezekana kama pengine mtoto wake anasomea shule ya Sharp Education Center na mtoto wako anasomea pengine shule ya Imara Primary. Imara unapata watoto ambao pengine wako kwa darasa ni watoto 100 na kwa sababu hakuna mwalimu, na wanapokuwa hata hao wengi unapata vitabu hakuna. Kama ni watoto wa grade ya 7 au tuseme katika sekondari ya chini, the junior secondary, hawana laboratories na mambo mengine, lakini kama kule kwingine wanapata na hao wengine hawapati, unaona ule mwanya walionayo na wale ambao hawana utazidi kupanuka. Na kwa hivyo mimi ningeliomba serikali iweze kuzingatia zaidi kutoa fedha katika shule zetu za public, kwa sababu watoto wengi watasaidika.
Naam, bila shaka wamegusia pia sekta ya elimu ya watu wanaoishi na ulemavu. Kwa mara nyingi tunapozungumzia mabadiliko katika sekta ya elimu, sekta hii nafikiri inasahaulika kwa upande mmoja au mwingine. Najua wengi hawajaipitia labda kwa kina ripoti yenyewe ama mapendekezo yenyewe, lakini kwa sasa tunavyoangalia kuna baadhi ya shule ambazo zina kama darasa moja ama kitengo kimoja ambacho ni cha shule za wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu, zikiwa nyingi ni shule za umma. Hivi vitengo mara nyingi havina rasilimali za kutosha za kufanya zile vocational training ambazo zinahitajika, na pia hakuna mtiririko wa kuwa ni wakitoka wapi wale watoka pale wanafunzi wanakwenda wapi. Utapata kama eneo la Mombasa ni Sahajanand, labda ndio mahala ambapo wanafunzi wengi wanatumwa baada ya kukaa kwa miaka kadhaa kwenye shule ambayo ni walikuwa wanafunzwa katika ngazi ya shule ya msingi. Kuondoka kwa mtaala wa 844 na kuingia kwa CBC kumeacha mwanya wa kufikiriliwa kwa elimu ya upande wa wanafunzi walio na ulemavu. Kwa kumalizia kwa haraka kabla tumpe daktari nafasi.
Kwa mtazamo wangu naona ni kama umeacha mwanya fulani. Manake hata ukiangalia kabla tutoke katika mfumo wa 844 kuingilia mfumo mpya wa CBC.
Wa CBC.
Suala la wanafunzi walio na ulemavu kihistoria haijatiliwa maanani sana. Na ukiangalia hata ile posture wale reformers wa CBC ama wale walikuwa the propagators ama wale proponents wa the CBC training system walikuwa wamechukua, ama ule tuseme upande ambao walikuwa wameegemea kwa kiasi fulani ama kwa kiasi kikubwa sana, au walikuwa wametazama mwanafunzi wa kawaida yule asiyelemaa, mwanafunzi anaweza kimbia kimbia, ana vitu zake zote sawa.
Ni kawaida.
Hivyo ni kupendekeza kwamba katika mazungumzo haya ya mapinduzi, the reform conversation, nadhani inafaa tena turudi mezani na tukuwe na mazungumzo mapya kuhusu mambo ama maswala ya wanafunzi walemavu. Na tutakapokuwa tunafanya haya mazungumzo, basi tuwe na tubuni nafasi ya kufanya wale washikadau na wale waliobobea katika maswala ya special training wawe katika ile forefront ama wapewe kipaumbele katika yale mazungumzo ya kimapinduzi.
Naam, daktari, masuala ya special needs education unahisi yamegusiwa vya kutosha katika mabadiliko yote ambayo yanajaribu kupendekezwa na hata labda kupitishwa mbele katika masuala kama haya ya elimu?
Naam, asante sana. Kwanza niseme ni asanti vile ndugu yangu ameongezea, lakini nitaje kidogo, ukipitia hii proposal kwa kina utapata ya kwamba the special needs wamepewa space vizuri, lakini kama vile ametaja, kile pengine kitahitajika ni proper implementation, isiwe tu ni kwa karatasi, kwa sababu wale mara nyingi huwa wamesahaulika. Na tunapokuja katika mambo ya registration of schools, wale ambao kwanza wanazingatiwa ni wale ambao tunaita special needs learners, kwa sababu kama ni sehemu ya kuingia kwa darasa iko aje, hata kama pengine ni pahali ya kwenda msara kuko aje, kila pahali wameangaliwa. Lakini sasa kama hakuna uwezo wa kifedha, basi watabaki kuwa hawajaangaliwa vyema. Pale awali nakumbuka kulikuwaga na vituo vya kusaidia wanafunzi wetu ambao wako na special needs. Kwa mfano kulikuwaga na rehabilitation centers, sawa, pale watoto wanaenda wanasaidiwa kulingana na viwango vyao vya speciality, na kutoka pale walikuwa wanapata courses, wanapewa capital ya kuanza kitu na maisha yao ilikuwa inaendelea vizuri. Kwa hivyo ndivyo ndugu yetu Bwana Maxwell amesema, kama hatutaangalia hivyo basi itabaki kuwa tu kwa karatasi.
Naam, nafikiri bado mjadala wa kuhusiana na wanafunzi wanaoishi na ulemavu ni mpana, kwa sababu hata maeneo tunayotoka wengi wetu tunajua shule moja ya wanafunzi wasiosikia. Kama kwetu kuna Kwale School for the Deaf, nafikiri ni hiyo moja pekee yake ambayo inachukua wanafunzi labda eneo zima la Kwale. Ambayo nafikiri kuna jitihada nyingi zinazohitajika katika kuweka vituo vingi vya elimu hususan vya wanafunzi walio na mahitaji spesheli. Mtazamaji, nafikia tamati mwa kipindi hii leo, lakini kabla ya kuaga ni washukuru wageni wangu. Nimshukuru Maxwell Magawi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera ya elimu na pia ni mojawapo ya watafiti katika muungano wa elimu bora Working Group, na vile vile pia nimshukuru sana Daktari Paul Wanjohi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya elimu na ni mweka hazina katika ule muungano wa shule za APET. Asanteni sana kwa kuja na kwa muda wenu. Na mtazamaji, nafikia kilele mwa taarifa hizi na hususan mazungumzo haya ndani ya KTN News katika sehemu ya jarida hii leo, na kusihi sana uendelee kusalia kwenye KTN News.
Shukrani.
Takuwa na rusha usukani kwa mwenzangu katika matangazo kwa lugha ya Kimombo. Nimekuwako Hadi ya Mwasiwa, akiridhia Maulana, kesho tena.